Ukanda wa Gaza ni eneo la urefu wa kilomita 41 sawa na maili 25 na upana wa kilomita 10 kati ya Israel, Misri na Bahari ya Mediterania. Ni nyumbani kwa wakazi wapatao milioni 2.3 na ni mojawapo ya msongamano mkubwa zaidi wa watu duniani. Ni nyumbani kwa wakazi wapatao milioni 2.3 na ni mojawapo ya eneo lenye msongamano mkubwa zaidi wa watu duniani. Israel inadhibiti anga la juu la Gaza na ufuo wake wa bahari na imeweka vikwazo vya ni nani na bidhaa gani zinazoruhusiwa kuingia na kutoka kupitia vivuko vya mpaka wake. Vilevile Misri inadhibiti wanaopita na kutoka katika mpaka wake wa Gaza. Takriban asilimia 80 ya wakazi wa Gaza wanategemea misaada ya kimataifa kulingana na Umoja wa Mataifa, na takriban watu milioni 1 wanategemea chakula cha kila siku. Swali la wengi limekuwa ni kwa nini nchi za Kiarabu zinaogopa kuingilia kati vita iliyopo kati ya Israel na Palestina. Kuna mvutano wa mara kwa mara kati ya Israel na Hamas, lakini mashambulizi ya wanamgambo hao hivi karibuni yaliwashangaza wengi. Hamas ilirusha maelfu ya roketi dhidi ya Israel huku makumi ya wapiganaji wakivuka mpaka na kuvamia jamii za Israel na kuua makumi ya raia huku wengine wakichukuliwa mateka. Israel ilianzisha mashambulizi ya angani mara moja ikisema kuwa inalenga maeneo ya wanamgambo huko Gaza. Na hii inatajwa kuwa ndiyo operesheni kabambe zaidi ambayo Hamas imewahi kuzindua kutoka Gaza na shambulio baya zaidi la kuvuka mpaka ambao Israel imekabiliana nalo katika zaidi ya kizazi kimoja. Wanamgambo wa Hamas walivuka waya unaotenganisha Gaza na Israel katika maeneo mengi. Shambulio hilo ambalo halijawahi kutokea lilikuwa siku moja baada ya kumbukumbu ya miaka 50 ya shambulio la kushtukiza la Misri na Syria mnamo mwaka 1973 ambalo lilianzisha vita vikuu vya Mashariki ya Kati. Kwa juhudi za pamoja za Shin Bet, ujasusi wa ndani wa Israel, Mossad, wakala wake wa kijasusi wa nje na mali zote za jeshi la ulinzi la Israel, ilishangaza ukweli kwamba hakuna mtu anayeona hili linakuja au alishindwa kulifanyia kazi. Israel ina huduma nyingi za kijasusi zinazofadhiliwa zaidi katika Mashariki ya Kati, ikiwa na watoa habari na maajenti ndani ya makundi ya wapiganaji wa Palestina pamoja na ya Lebanon, Syria na kwingineko. Chini kando ya uzio wa mpaka kati ya Gaza na Israel kuna kamera, vitambuzi vya mwendo wa ardhini na doria za kawaida za jeshi. Uzio wa juu wa waya unafaa kuwa kizuizi mahiri ili kuzuia kitu chochote kupenya. Hata hivyo, wapiganaji wa Hamas walijibanza kupitia humo, wakakata mashimo kwenye waya huku wengine wakiingia Israel kutoka baharini na kupitia angani. Ukingo wa magharibi mwa Gaza, ambayo yanajulikana kama maeneo ya Palestina, pamoja na Jerusalem Mashariki na Israeli zote ziliunda sehemu ya ardhi inayojulikana kama Palestina. Maeneo haya ilikuwa himaya ya nchi za falme za Kiyahudi katika Biblia na zinaonekana na Wayahudi kama nchi yao ya kale. Israel ilitangazwa kuwa taifa mwaka 1948, ingawa ardhi hiyo bado inajulikana kama Palestina na wale ambao hawatambui haki ya Israel ya kuwepo. Wapalestina pia hutumia jina la Palestina kama neno mwamvuli la Ukingo wa Magharibi, Gaza na Jerusalem Mashariki. Kamanda wa wanamgambo wa Hamas, Mohammed Deif, alitoa wito kwa Wapalestina na Waarabu wengine kujiunga na operesheni ya wanamgambo hao ili kuangamiza uvamizi wa Israel. Swali kubwa kwa sasa ni kama Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi na Jerusalem Mashariki Inayokaliwa kwa mabavu au kwingineko katika eneo hilo watatii wito wake. Israeli bila shaka inaona uwezekano wa vita ambavyo vinaweza kufunguka kwa pande nyingi. Hali mbaya zaidi ni kwamba vita hivyo vimelivutia kundi lenye nguvu la wanamgambo wa Lebanon la Hezbollah. Jeshi la Israel limeamuru kuimarishwa kwa kiasi kikubwa cha wanajeshi pamoja na mashambulizi yake makali ya anga dhidi ya Gaza na limedokeza kuwa linapanga kufanya operesheni ardhini. Jeshi la Israel limeamuru kuimarishwa kwa kiasi kikubwa cha wanajeshi pamoja na mashambulizi yake makali ya anga dhidi ya Gaza. Pia limedokeza kuwa linapanga kufanya operesheni ya ardhini. Imeandaliwa na Sifa Ilipo, naitwa Ana Mbawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.